Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Na kikubwa ambacho kimezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mbali na kwamba kumekuwa na siasa ambazo zimejitokeza, viongozi mbalimbali wakitangamana na watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali wakikosa kuzingatia masharti ya COVID-19. Manake tumewaona watu bila masks, tukawaona watu wakizungumza na watu wao, tukawaona watu wakiwarai wapiga kura. Tutoke huko turudi kwa Sudi. Sudi akajitokeza
Jumapili
akasalenda, yeah?
asubuhi.
Akasarenda, akasema ni sawa tu, ndo huyu mimi.
Nimekuja. Nasikia mnanitafuta.
After all has been said and done, msikilizaji, tunasubiri leo hii baadaye kidogo, labda Sudi atawachiliwa ama tutasikia mahakama itasema vipi. Lakini mimi swali langu tu ni moja, tukizingatia hilo swala zima la watu kukamatwa, la sijui ati matamshi, sijui umetusi alafu umepelekea kutusiwa. Swali langu tu ambalo nauliza asubuhi ya leo ni moja. Tulikuwepo na kamata kamata wakati wa corruption. Ilitokea kwamba kukawa na tension in the country. Kamata kamata, watu wanakamatwa. Kuna mtu mpaka leo waga na sub sentence kwamba ati kesi ilikamilika, ikabainika kwamba huyu alihusika katika ufisadi, kwa hivyo hukumu yake ni hii. Ama bado kesi zinafanywa uchunguzi?
Waluke yuko.
Waluke yupo.
Bado yuko ndani.
Yeye bado yupo ndani. Kwa hivyo pia hii swala la tunaona matamshi ambayo hayastahiki watu kuanza kukamatwa, tujue kwamba mwisho wa kwisha kutakuwepo na conclusion ya kesi hizi. Okay.
Sitakuwa.
Okay.
Wajua, suala nzima ambalo linaibukia hata pasipokuwa kamata kamata ni namna ambavyo shughuli nzima inaendeshwa, mpaka mtu akauliza, is it objective or is it political? Manake kama ni political itamalizika tu pia political, wajua, lakini kama ni objective tutapata haki. Hebu fikiria maafisa walioenda kwa Sudi usiku, wakati kama kizaazaa kitokea itakuwaje? And then sasa ona kwamba boys walienda mpaka na chopa sasa kubeba Sudi kumleta Nakuru. Watu wakauliza, is it really important? Is it that very serious?
Was it that serious?
Kama mnatoa
Malala.
Helikopta ya polisi.
Sudi hapo karibu, mlitoa Malala Nairobi kwa kutumia barabara mpaka Mumias.
Malala alitoka kwa mpaka Kakamega kule Western.
Mbona Sudi hapo ni karibu tu, angeletwa na barabara? Mbona tunatumia rasilimali za umma? Yani, kuna Wakenya wanashangaa, is it that really necessary? Kwa Sudi abebwe kwa helicopter?
Is it that serious?
Yeah.
Keyword is it that serious?
I think haya mamlaka ya Kenya huwa yanatumiwa vibaya. Yeah. The ones who they call themselves bosses, they misuse their powers. Because kutumia chopa nini, hiyo ni rasilimali, ni pesa ya mwananchi, ni sisi tunatoa hiyo kodi. Lakini sasa kuna watu wanalia njaa hapa chini. Utumie mafuta yote.
Au ama labda
Maybe wewe kama boys ungetuambia tu in terms of security, was it important kama boys?
security, ama ilikuwa kwa sababu ya usalama labda barabarani.
I don't think hakukuwa na kitu iko kubwa sana.
Eh?
Si huyu mtu kwanza amejipeleka mwenyewe. Mimi vile nasikia watu wakisema mtaani, mimi ni boys, lakini kuna watu vile wanatoa maoni yao. Wanasema huyu Sudi vile tu alijipeleka police station.
Alijileta.
Kwani hata mngemwambia akuje Nakuru angeshindwa? Si angekuja. Si nyinyi mlimshika, ni alijileta. So you would have just ordered fanya hivi, ama wenda wapi? Nakuru.
Na hilo
Ama weka kwa Land Rover, Land Cruiser, Nakuru. Shida iko wapi?
na katika kukamata huku tunakoona kutatemu midomo ya viongozi wetu. Kutatemu midomo ya viongozi wetu kwamba watakuwa wanajisikiza kabla ya kutamka mengine hadharani.
Vile nimesikia watu wakisema, anasema hii matusi hapo hakukuwa matusi yote, ilikuwa tu ni kutaja majina ya watu, lakini hayakuwa matusi.
Wewe unasemaje msikilizaji? Hebu tusikie maoni yako, hisia zako kwenye Twitter hashtag ni.